Padre Joseph Ibrahim ambaye ndio tunasherehekea misa yake ya kwanza kabisa ya shukrani katika kigango chake alikozaliwa. Waheshimiwa mapadre, watawa, wazazi, makatekista, watu wote, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo tena. Basi nimepata bahati ya kuzungumzia habari za Joseph Ibrahim ambaye leo hii ni padre, lakini katika upadre huo alianzia safari yake katika ukatekista, na wakati huo mimi nilikuwa paroko wa parokia ya Goima, ikiwa ikisimamia vigango vyote vya huku kusini, mashariki, magharibi na mashariki. Wakati huo kigango cha Mwaikisabe kilikuwa na shida kidogo ya makatekista, na kipindi hicho basi wakiwa na ujenzi wa hicho kanisa kilichoko hapa nyuma yetu, wakati huo ndio ilikuwa pagale tu, wanawekaweka tofali na nini, lakini akatokea mtu mmoja ambaye alikuwa anatunza fedha hizo kwa ajili ya shughuli za ujenzi, akatokomea nazo. Inauma eh? Basi ndipo nilipofika hapa Kigangoni, wakanishirikisha machungu hayo, na nikawaambia jamani, tusikate tamaa, sisi si tupo. Ameondoka na chache, lakini bado tunazo nyingi, tuanzie hapa hapa tulipo. Kwa hiyo wakaanza wakiwa bila katekista, na bahati mbaya aliyeondoka nazo basi mmeshafahamu. Tukawa hatuna katekista. Sasa tukawa tukiokoteza nani achukue kijiti hicho. Kabla hata ya Padre Ibrahim tulimpata Sister wapi? Hebu simama ulipo. Sister Natalia. Ehe. Kwa hiyo tukampata huyu akija kama msichana pale parokiani, lakini pia akawa anasaidia kazi ya ukatekista kidogo kidogo, ongoza kigango na nini, kinaendelea kidogo kidogo. Ndipo baadaye tulipompata Padre Joseph Ibrahim akiwa ni kijana amemaliza tu shule, baada ya Sister Natalia kuwa ameenda shirikani, Padre Joseph Ibrahim ndipo alipojitokeza sasa kuchukua nafasi ya ukatekista. Tukaenda naye, na ilipofika mwaka 2009 alipita Padre Tobias Lubuva, yuko jimbo kuu la Dodoma, ambaye dada yake ni Sister Beata, yuko hapa, naomba asimame. Sister Beata.
Walipita parokiani kama wageni, nikawakaribisha, tukapata chakula pamoja na baadaye wakaendelea na safari. Lakini Sister Beata akaniita, akaniambia, ninaomba nisomeshe katekista moja. Wakati huo yeye alikuwa chuo cha katekesi kule Musoma. Nikamwambia asante sana. Sasa tumchukue nani wakati huo? Kikao cha makatekista kilichofuata nikaliweka hewani hili. Jamani, tumepata bahati ya kusomeshewa katekista moja. Hebu pigianeni kura, nani anaweza kwenda kusoma aje atusaidie. Wenyewe kwa wenyewe wakapigiana kura. Kura ikamwangukia Padre Joseph. Wakasema sisi wengine wazee, na kusoma sasa hivi akili ni kama zimechoka, haziwezi kupata kitu. Basi Joseph akiwa kijana na yeye akapokea hilo. Lakini kabla ya hilo, Padre Joseph aliwahi kuniuliza siku moja. Akaniambia, mimi nilitamani sana nisome masomo ya seminari niwe padre. Ikaweje? Bana, nilifika darasa la 7, nimehitimu, lakini sikufaulu vizuri. Hivyo sikupata kuendelea. Ila natamani. Nikamuuliza, una miaka mingapi? Akaniambia. Nikamwambia, kwa umri huu kwenda kuanza kama watoto wengine wanavyoanza ni ngumu, lakini ukipita shule ukaenda sekondari halafu baadaye ukaja ukatuma maombi, inawezekana. Yosefu akabaki nalo hilo. Sasa kumbe wakati tunamteua sasa aende kusoma katekesi Musoma, huko huko yeye akawa anabaki na lile ambalo ni kusoma, kusoma, kusoma. Akabaki nalo. Na huyu leo mimi mniruhusu nimwite shujaa wa matumaini. Kwa hiyo hata akiwa anasoma kule, akili yake inawaza, nifanye nini niwe padre? Akajaribu mashirika yaliyo karibu kule, akauliza uliza, akakutana na padri moja, akaambiwa kinachohitajika ni elimu. Akaongezewa tena dozi nyingine. Yosefu akaendelea kulitunza hilo, kumbe ni elimu. Aha, sawa. Aliporudi likizo, kipindi cha likizo, akaniambia, Father, mimi pamoja na kwamba anasomea ukatekista, lakini naona bwana nina wito wa upadre. Nikamwambia endelea mbele, we isake elimu, huko mbele tutaona itakavyokaa. Kwa hiyo kufanya tu kwa kifupi, alipomaliza katekesi akaamua sasa asome ili awe padre. Akatafuta namna anavyoweza kusoma kwa haraka haraka na kuhitimu na akamilike ili awe padre. Hamwezi kuamini. Wengine huwa tunasoma kidato cha kwanza mwaka moja, kidato cha pili mwaka mwingine, hivyo hivyo mpaka minne, sio? Yeye kidato cha kwanza na cha pili alisoma mwaka moja.
Don Bosco Technical Training College ni chuo cha Kikatoliki kinachomilikiwa na shirika la Wasalesiani wa Don Bosco. Kinatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma, stashahada kwa muhula utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu 2025 kwa kozi zifuatazo: Mechatronics Engineering, Civil Engineering, Hospitality Operations and Management, Vocational and Technical Teacher Education. Sifa za muombaji: muombaji awe amemaliza kidato cha nne kwa ufaulu usiopungua alama D ambayo siyo ya dini, na kwa wale waliomaliza kidato cha sita awe na ufaulu angalau principal pass moja na subsidiary moja kwa kozi ya Hospitality Operations and Management. Kwa kozi ya Vocational and Technical Teacher Education awe na diploma ya fani yoyote kwa ngazi ya NTA level 6. Kwa kozi za Mechatronics na Civil Engineering mwombaji awe na ufaulu katika kidato cha nne usiopungua D4, mbili kati ya hizo iwe ni kwa masomo ya sayansi, yani fizikia, kemia, hesabu, biolojia na Kiingereza, au awe na NVA level 3 pamoja na D2 kwa masomo ya kidato cha nne. Pia chuo kinatoa fani mbalimbali kwa ngazi ya cheti, yani certificate, NVA level 1 hadi NVA level 3 kama vile ufundi umeme, ufundi bomba, ufundi magari, ICT, uchongaji vipuri, ushonaji, uungaji vyuma, ufundi uwashi na ujenzi, useremala, umeme jua, mapishi, uokaji na udereva. Sifa za kujiunga kwa kozi hizi: mwombaji awe amemaliza darasa la saba na kidato cha nne. Chuo kipo Miyuji karibu na chuo cha Mipango Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0759005337 au 0755651360 na 0621624661 au tembelea websaiti yetu ya www.donboscottcdom.ac.tz. Wote mnakaribishwa.
Wote mnakaribishwa.